Habari za mchana ndugu pioneers popote mulipo ulimwenguni, hususan katika nchi tukufu ya Tanzania. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe mosi mwezi wa 12 mwaka 2024, nilokaa hapa mbele yenu ni Country GCV Ambassadors, Head of Country GCV Ambassadors Mr. Warith Imani Mohamed, nikiwa nakuja kwenu kuwasilisha cabinet ambayo hawa ni baadhi ya viongozi na pioneers ambao wamependekezwa kwa ajili ya kwenda katika mafunzo ya GCV kwa ajili ya kuja kuisaidia jamii husika pamoja na taifa kubwa la Tanzania. Tunao takriban idadi ya mikoa 31 kutoka katika nchi ya Tanzania, mikoa 26 kutoka mainland Tanzania bara na mikoa mitano kutoka visiwani Zanzibar, nazungumzia Unguja na Pemba. Tuko na listi ya viongozi, nitaanza kama ifuatavyo. Tunaye Head of Country GCV Ambassador ambaye ndio mimi ninayezungumza, Warith Imani Mohamed. Tunaye Education Country GCV Ambassador ambaye ni Mr. Abogasti Stanislas Njurui. Tunaye na Ecology Country GCV Ambassador ambaye ni Alfred Bernard Chimika. Ifuatayo sasa ni mikoa 26 ambayo kuna baadhi ya viongozi pamoja na pioneers wameteuliwa kwa ajili ya kwenda kufanya mafunzo ya GCV ili waweze kuja kuwajibika na kuwasaidia wana pioneers katika jamii zao husika. Tukianza na mkoa mkubwa, mkoa mkubwa huu ni mkoa wa Arusha. Sizungumzii ukubwa wa distance, lakini nazungumzia kutokana na capital letter yake na alphabetical order. Tunaanza na mkoa wa Arusha ambaye jina tutakuwa na jina, tutakuwa na title pamoja na namba ya simu. Arusha tuko naye Joseph Michael Kimaro ambaye amesuggestiwa kuwa ni head of GCV. Yeye ataenda kupata mafunzo na kuja kuitumikia mkoa wake. Tunaye Zahra Anwar Bakshi, yeye ni GCV Education. Tunaye na Aristides John Kamate ambaye ni GCV Ecology. Tukija katika mkoa wa Dar es Salaam tunaye Anti Abdalla Nasor ambaye ni head of GCV katika mkoa, Isaac Oresh Sairo ambaye ni GCV Education, Zabura Othman Musa GCV Ecology. Tukija katika mkoa wa Dodoma tunaye Datsan Beatrice Mpozi ambaye ni head of GCV, Juda Thaddeus Chikawe ambaye ni GCV Education pamoja na David Mtimbwi Mwaka ni GCV Ecology. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Geita ambaye tunaye Benjamin Petras Gayalina ambaye ni head of GCV, Vincent Pascal Mkanga ambaye ni GCV Education pamoja na Abbas Shaban Halidi ambaye ni GCV Ecology. Katika mkoa wa Iringa tunaye Michael Alex Msigwa ambaye ni head of GCV, Amos Titus Magoda ambaye ni GCV Education pamoja na Habibu Suleiman Lalikila ambaye ni GCV Ecology. Katika mkoa wa Kagera tunaye Rweza Remera Fidelis ambaye ni head of GCV, Rahimu Hassan Buheke ni GCV Education pamoja na Safari Piskali Kabigumira ambaye ni GCV Ecology. Tukifuatiwa na mkoa wa Katavi tunaye Sara Abrahman Kaposwe ambaye ni head of GCV, Kulwa Nyegelelo Makomba ambaye ni GCV Education pamoja na Pascal Julius Masunga ambaye ni GCV Ecology. Katika mkoa wa Kigoma tunaye John Nestor Ngeneko ambaye ni head of GCV, Jafet John Muganda GCV Education pamoja na Lamek Lukalamgani ambaye ni GCV Ecology. Ukifuatiwa na mkoa wa Kilimanjaro tunaye Hunter John Fuime ambaye ni head of GCV, Degratias ambaye ni GCV Education pamoja na John Kabongo Kashala ambaye ni GCV Ecology. Mkoa wa Lindi hadi sasa hatujapata watu ambao wataenda kuwakilisha katika mkoa huu, ila tunawasihi viongozi pamoja na pioneer mkoa wa Lindi mjitokeze haraka sana iwezekanavyo ili mupate uongozi ambao ulikuwa ni thabiti katika mkoa wenu. Tukiendelea na mkoa wa Manyara, Onesmo Gabriel Manda ni head of GCV, Tunzo Piniel Justin ni GCV Education pamoja na Jonathan Moses Mosere ambaye ni GCV Ecology. Mkoa wa Mara pia hatujapata mtu yoyote wa kwenda kuwakilisha kwa ajili ya mafunzo haya ili kuja kusaidia mkoa wake.
Tukija katika mkoa wa Mbeya, tunaye Sosten Celestin Burumo ambaye ni Head of GCV. Tunaye Jonathan Hans Mashilindi ambaye ni GCV Education pamoja na Cosmo Francis Chiunje ambaye ni GCV Ecology. Ukifuatiwa na mkoa wa Morogoro tunaye Charles Thomas Mwenda ambaye ni Head of GCV, Joseph Frederick Malungo ni GCV Education pamoja na Novat Robin Mtasiwa GCV Ecology. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Mtwara, tunaye Ziadi Khatibu Muhammad ambaye ni Head of GCV, Atwabi Said Waheri ambaye ni GCV Education pamoja na Hens Kasim Shangani ambaye ni GCV Ecology. Mkoa unaofuata mkoa wa Mwanza tunaye Revocatus Lugaila Kimasa ambaye ni Head of GCV. Tunaye Joel Luzunya Manyenye ambaye ni GCV Education, akifuatiwa na Gabriel Joseph Guti ambaye ni GCV Ecology. Katika mkoa wa Njombe bado hatujapata wawakilishi ambao wataenda kusoma kwa ajili ya kuja kutetea mkoa wao. Katika mkoa wa Pwani, Elitwaza Msuya ambaye ni Head of GCV, Eric John Mlaki GCV Education, Prudence Kamugisha Nyombi GCV Ecology. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Rukwa ambao pia bado hatujapata wawakilishi wowote kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo ya GCV. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Ruvuma ambaye tunaye Hosea Agostino Moyo ambaye ni Head of GCV, Deodat Joseph Kaonga ambaye ni GCV Education pamoja na Esau Aban Ndunguru kumradhi ambaye ni GCV Ecology. Katika mkoa wa Shinyanga tunaye Deogratias Basil Aikarua ambaye ni Head of GCV. Tunaye na Devota Matias Kasiolo ambaye ni GCV Ecology. GCV Education bado hajapatikana katika mkoa wa Shinyanga. Yoyote mwenye sifa na mwenye kutamani kupata hii nafasi na yuko radhi, basi tunaomba awasilishe jina lake kwa ajili ya kwenda kupata haya mafunzo na kuja kuutumikia mkoa wake. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Simiyu, tunaye Filipo Limbe Mashema ambaye ni Head of GCV. Tunaye Geoffrey Mazairi Pius ambaye ni GCV Education pamoja na Shija Sahani Roberts ambaye ni GCV Ecology. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Singida ambaye tunaye Omari Ramadhan Sima, Head of GCV. Tunaye Hazila Suleiman Gimba ambaye ni GCV Education na Yusuf Msagaa Mhandi ambaye ni GCV Ecology. Katika mkoa wa Songwe hatujapata mwakilishi wote kwa ajili ya kwenda kusoma na kuja kutumikia mkoa wake. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Tabora ambaye tunaye Frederick Othmari Mkinga ambaye ni Head of GCV. Tunaye Amos Daudi Mwanga ambaye ni GCV Education na Felista Gaffason Tabwa ambaye ni GCV Ecology. Katika mkoa wa Tanga tunaye Salim Tito Shija ambaye ni Head of GCV. Tunaye Said Omari Moshi ambaye ni GCV Education pamoja na Charles Thomas Peter ambaye ni GCV Ecology. Hiyo ni idadi ya mikoa 26 ambayo imetoka kule Tanzania bara. Mikoa ambayo bado hawajapatikana washiriki ambao wataenda kusoma kwa ajili ya kuja kutumikia mikoa yao. Nafasi bado zipo wazi, watu wanaweza kuwasilisha majina yao na maombi yao kwa ajili ya kwenda kupatiwa mafunzo ili waweze kuja kuitumikia mikoa yao. Sasa tunaingia moja kwa moja. Hii ni mikoa ambayo ipo Tanzania visiwani, nazungumzia visiwa vya Unguja na Pemba. Tukianza na mkoa wa Kaskazini Unguja, tunaye Ali Vuai Lila ambaye ni Head of GCV, Simai Omar Haji GCV Education, pamoja na Makame Ali Abdalla ni GCV Ecology. Mkoa wa Kusini Unguja tunaye Badria Nasor Mohamed, Head of GCV, Salim Nasor Juma GCV Education, Saidi Suleiman Ali GCV Ecology. Katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja tunaye Salim Ali Khamis ni Head of GCV, Suleiman Mohamed Tahir GCV Education pamoja na Othman Kombo Sharif GCV Ecology. Mkoa wa Kaskazini Pemba tunaye Isa Karim Khatib ambaye ni Head of GCV, Ali Othman Ali GCV Education pamoja na Habib Juma Khamis GCV Ecology.
Kumalizia mkoa wa mwisho, mkoa wa Kusini Pemba, tunaye Khamis Adam Suleiman ambaye ni Head of GCV, Abdullah Idarus Hamad GCV Education, Muhammad Adam Suleiman ambaye ni GCV Ecology. Hiyo ni idadi ya mikoa yote 31 ambayo ipo hapa nchini Tanzania ikijumuisha Tanzania bara pamoja na Zanzibar visiwani. Kwa yote ambaye amesikia jina lake, basi tunaomba afanye mawasiliano moja kwa moja directly pamoja na Head of GCV Ambassador Mr. Walid Imani Muhammad kama itakavyoainishwa namba zake zifuatazo: 0779 90 40 10, 0779 90 40 10. Narudia tena 0779 90 40 10. Baada ya kuwasilisha hili, ningelipenda kuwatakia mchana mwema na siku njema. Asanteni sana. Alamsiki.